Watu wasikie, labda wanaweza kafikiri nimelitunga. Hebu baba tueleze hapa.
Haleluya. Natoka barabara hiyo ya Tanga na kuja Dar es Salaam, natoka Moshi. Sasa nakuta wale wanaopanga vitu barabarani, nyanya, viazi mviringo, sijui vitunguu. Nikamwona mama mmoja amekaa kwa huzuni kweli. Mimi nikashuka kwenye gari, watu wamepaki magari kama 10 wananunua mahali pengine wanashambulia. Lakini yule mama hauzi. Sasa mimi mchungaji, unajua namsikiliza pia Roho Mtakatifu kugawa riziki, si ndio? Kwa hiyo nikashuka straight forward nikaenda kwa yule mama. Nikanunua nyanya, nikanunua vitunguu, nikanunua vitu vingi vingi tu. Sasa watu wakaona nazidi kununua, wakaja wakaniambia, mchungaji, samahani, wewe unanunua hizi kokoto za kupima unapeleka wapi? Yaani wale watu waliokuwa jirani wanaona zile ni kokoto, kokoto kabisa. Mpaka wananionea huruma kwamba kokoto napeleka kokoto naweka kwenye Prado. Naenda kujenga nini? Za kujengea kaburi, za kutambika. Wananiuliza pale, hizi kokoto hapo unanunua unapeleka wapi? Nikamwambia mimi sioni kokoto, mimi naona nyanya. Gari nyingine ikaja ambao walikuwa sasa wale walioko pale tunashangaa, wakaja wengine wakapaki, nikawauliza ninyi, wanasema tunaona kokoto. Nikamwambia fungeni macho tufanye ibada hapa. Tukaomba, macho yao tumesema amen, wote wakaona nyanya, wakaona vitunguu. Sasa namuuliza yule mama, akaniambia mchungaji, nina mkopo vikoba wiki zaidi ya karibu mwezi, namwaga vitu vinaoza, najaribu tena. Yaani hapa ilikuwa ndio mwisho na nishafika nimekata tamaa, kama tena wiki hii nisingeuza hivi vitu ningeenda kumwaga, na mimi ndio ilikuwa kabisa hata kujua naenda kujua, kwa sababu nimekata tamaa na nimepata hasara kwa muda mrefu. Nilikuwa siuzi chochote na kuja hapa, kumbe wamemroga na huo uchawi wa kugeuza macho. Yeye anaonekana anauza kokoto, wenzake wanaonekana wanauza nyanya, wanauza ngogwe. Lakini baada ya hapo kiukweli watu walishambulia, hata wale walikuwa wamenunua mahali pengine ilibidi wanunue tena kwa yule mama, na tulihakikisha ameondoka, ameenda nyumbani, ameuza bidhaa zake zote. Hayo makofi hayatoshi, tungempigia Jehova makofi mengi. Sasa ni wangapi leo ambao wanaishi kwenye kiini macho? Wangapi ambao uhalisia wao umeibiwa? Wangapi ambao uhalisia umetekwa? Lakini neema ya Mungu ambayo neno la kinabii linatumwa hapa. Wangapi ambao hata wadada wengine hawaolewi? Pengine mtu anapishana nafikiri ni mwanaume, akionekana kweli inawezekana anaonekana na ndevu kama stili waya, kumbe hana hata ndevu, zimewekwa hapo za bandia. Tumsifu Yesu Kristo.
Hebu piga makofi ya kueleweka hapa. Ongeza makofi na vigelegele. Wangapi wanasema rudisha kwa jina Yesu? Sema rudisha. Sema kwa sauti rudisha. Na mimi natangaza urejesho, iwe ni kwenye biashara yako.